Ni nani? Majibu yote hayo basi anakuja kuyaleta yeye mwenyewe, kutokana kwa sasa hivi amekuwa ni miongoni kati ya yale majina yanayong'ara ndani na nje ya nchi. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni exclusive interview ambapo tunazungumza na mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kilindi lililopo mkoani Tanga. Hebu tuambie kwa faida ya watazamaji kwa sasa hivi, labda Salehe harakati zake zilianzaje mpaka hapo alipofikia leo hii tunamuona anakuja kutiania katika jimbo la Kilindi?
Kwanza Salehe Mbwana Mhando ni mzaliwa wa kijiji cha KWAMALIGWA, almaarufu tunaita KWAMALIGWA Kwezi Ngwala, kata ya Kibirashi, wilaya ya Kilindi, mkoani Tanga. Hii wilaya ya Kilindi ni wilaya mashuhuri sana na historia kubwa tangu enzi za ukoloni. Tulikuwa tuna kiongozi wetu mashuhuri sana, chifu wetu alikuwa anaitwa Chifu Seuta, ambapo alikuwa kwenye tarafa hii ya kwetu, tarafa Mgera, ndiko alikokuwa anatokea Chifu Seuta. Kitu ambacho nataka nikwambie katika maisha yangu najivunia sana, mimi niko natokea kwenye kabila moja mashuhuri sana, haya linaitwa Wanguu. Mimi ni Mnguu. Ukiwa kwenye maeneo nje ya mkoa wa Tanga unaweza ukashangaa mtu akisema mimi ni Mnguu, kwa sababu imezoeleka sana makabila, utasikia Mzigua, Msambaa, lakini hili kabila la Mnguu ni kabila ambalo pengine mimi nataka niwe ndo mtu wa kwanza kuanza kulipeleka duniani, kwa maana kutambulika kirahisi. Ukienda ukiangalia katika makabila yetu 122 labda 121 ambayo yako nchini, utalikuta kabila la Mnguu. Na kwa mkoa wa Tanga kama nilivyosema, ili kabila la Wanguu ndio chimbuko hasa la makabila mengine, Wazigua, Wasambaa, wote hao asili yao wametokea Nguu, milima ya Kilindi asilia.
Yes.
Kwa hiyo ukisikia Kilindi asilia kule, ile milima ya Kilindi ndio ilikuwa himaya na makazi ya Chifu Seuta, aliyekuwa anatawala himaya hii ya Tanga yote mpaka Ruvu, anapakana mpaka na Kilimanjaro kule Same, ilikuwa yote hiyo ni eneo huko anapakana Morogoro na Chifu Kingalu na wengine hivyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni mashuhuri sana, na tutatamani sana pia kupitia mimi kama ulivyosema, kwa nini nimejipambanua sasa kutokea huko, na moja ya jambo safari yangu ni kutoka huko nilikotokea KWAMALIGWA Kwezi Ngwala hadi kuweza kufikia kuipeleka Kilindi katika ramani ya dunia na kuipambanua zaidi Kilindi kama eneo mashuhuri sana kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Pengine kuna mtu sasa hivi anaweza akajiuliza imekuwaje moja kwa moja akaingia kwenye siasa akagombea nafasi nyeti na akapenya. Labda hajui ulianza harakati za siasa kidogo kidogo au ulikuwepo huko tayari ukaona kabisa hapana, wananchi wangu wa sehemu fulani wanahitaji wapate maendeleo kutokana na adha kadhaa kwa kadhaa ambazo wanakutana nazo.
Kwanza niseme tu kwamba hii siasa mimi kama ilikuwa katika hata kabla sijajitambua kama nitakuja kuangukia, ilikuwa kwenye damu tayari, kwa sababu nakumbuka hata wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa ni mtu mdadisi dadisi kidogo, na wakati mwingine hata wanafunzi wenzangu na baadhi ya walimu walikuwa marafiki zangu, walikuwa wananiita mwanasiasa. Ila sasa mimi kadri nilivyokwenda nimelelewa, nimekulia katika familia ya kisiasa, nimelelewa katika familia ya kisiasa, na kama ilivyokuwa ndoto na mambo haya uyatarajii, pengine moja ya jambo ambalo kubwa ambalo hatujawa nalo vizuri ni kutambua kwa katika ile hatua ya awali ya mtoto kipaji chake kitu gani, mwisho wa siku inakuja kujitokeza baadaye ukubwani. Lakini pengine nilikuwa nafikiria mimi nitakuwa labda mwanajeshi, la nitakuwa daktari, nitakuwa mwalimu, lakini mwisho wa siku nikaja nikaangukia kwenye mimi siasa. Sasa ikaja kuwa ni katika degree yangu niliyosomea ni ya siasa. Degree mpaka degree niliyosomea mimi ni ya siasa. Kwa hiyo na nikatenda kwenye majukumu ya kisiasa. Kwa hiyo mimi kwa kweli niseme tu, kwa sababu mimi tangu nilipomaliza masuala ya shule nimeajiriwa na Chama cha Mapinduzi kama mwajiriwa mpaka sasa. Kwa hiyo mimi nimelelewa humu kwenye chama, na Chama cha Mapinduzi ni tanuru la kuoka na kuiva kwa kiongozi kisiasa. Na mimi niseme kwa kweli kutoka rohoni, namshukuru Mwenyezi Mungu hiyo fursa nimeipata na mpaka nafikia hapa leo, na zaidi hata katika taaluma yangu Iliweza kunijengea uwezo na kuweza kunihitimishia ile imani yangu, kumbe siasa ni maisha ya watu.
Tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Endapo wananchi wa Kilindi wakikupa ridhaa ya wewe sasa kuwa mbunge wao kwa ajili ya kuwatumikia, unawaahidi nini?
Kwanza mimi nawaahidi utumishi. Kiongozi unapopata ridhaa kutoka kwa wananchi, kutoka kwenye chama chako, wewe unakwenda kuwa mtumishi, na mtumishi anatakiwa kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo kwanza wanatarajia unyenyekevu, uongozi unaoongozwa kwa unyenyekevu, lakini watarajie uwakilishi unaojali maisha ya watu, shida za watu, lakini uongozi ambao unaendana na uhalisia wa maisha ya watu, sio maisha ya kujikweza. Lakini kubwa kabisa mimi natamani na huwa naamini hivyo, uongozi unaoacha alama. Alama inapatikana kwenye changamoto. Huwezi kuitengeneza alama kwenye kitu ambacho tayari kimeshakuwepo. Mfano Kilindi tuna changamoto kubwa sana. Kilio na shauku ya wanakilindi ni upatikanaji wa barabara, miundombinu ya barabara inayopitika muda wote. Kuiwezesha Kilindi sasa kuunganishwa kwa kiwango cha lami kutoka makao makuu ya wilaya pale Songe hadi Handeni, Handeni hadi Tanga, makao makuu ya mkoa, jambo ambalo pasipo na mashaka nina uhakika kwa 100% linakwenda kutimizwa na awamu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi hiki ndio ninachokiomba usiku na mchana kitokee ndani ya utawala wa mama yetu daktari, maana mama yetu ni mama anayeongoza, anayefanya kwa vitendo. Anafanya kwa vitendo, anahangaika, ni mzalendo, anashughulika na matatizo ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli mimi hii bahati na hii fursa naiona kwa Kilindi inakwenda kutokea, na ndio maana na mimi nimekuja kuungana naye ili tuweze kuifikia, niweze kuwa sehemu ya hayo mafanikio au matokeo yanayokwenda kutokea kwa awamu hii ya uchaguzi na ilani ya uchaguzi 2025-30 chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake wa rais Daktari Emmanuel John Nchimbi. Ili eneo lilibarikiwa kuwa na ardhi ya kutosha, ardhi yenye rutuba. Kwa hiyo linafaa kwa ajili ya kilimo karibia mazao yote, linafaa kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya hali ya hewa na upatikanaji wa malisho. Sasa ni kwamba changamoto iliyopo ni kwamba ardhi haiongezeki, lakini watu wanaongezeka. Shughuli za kila binadamu zinaongezeka. Mtu alikuwa analima eka moja, amepata watoto watano, atataka alime eka 10, eka 20. Mifugo inaongezeka. Mtu anataka, alikuwa na mifugo 20, anakuwa na mifugo 100. Kwa hiyo kwanza hapa kuna swala la upangaji wa matumizi bora ya ardhi, na watu waheshimu mipango ya matumizi bora ya ardhi. Lakini pia vile vile watu, jamii, tunatakiwa tufanye kazi kubwa sana ya kuwa na uadilifu. Hapa kwenye migogoro hapa kuna sehemu ya sisi viongozi tunakuwa ni sehemu ya kujinufaisha au ya kunufaika na migogoro ile kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo katika